Asanti, ni asanti Mungu mwenye ishara kubwa. Ni wakati mwingine wa neno lako, nitumie tu Jehova kama chombo chako. Watoto wako wakionywa wabadilike, wakifundishwa wasikie, wakibarikiwa wabarikike. Sifa na sifa zikurudie. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Nimesema Deuteronomy 5 verse 32 to 33. Deuteronomy 5 verse 32 to 33. Kumbukumbu la Torati 33, 32 na 33. Tondũ ũcio wĩmenyererei mũno nĩguo mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu amwathĩte. Kwa sababu ya hayo mjihadhari sana, muwe mnatenda mambo kama vile Mungu amemwambia. Tondũ ũcio mwĩmenyererei mũno mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩrire ũhoro wa kũina-rĩ, akwĩrire ũinage hĩndĩ ĩrĩa wĩna moods. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩrire ũhoro wa kũhunjia-rĩ, akwĩrire ũhunjagie hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca. Tondũ ũcio mwĩmenyererei mũno na mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũheire kĩheo-rĩ, akwĩrire ũmomorage andũ. Asifiwe Bwana. Wakati Mungu alikupea kipawa, alikwambia uvuja fuja watoto wa Mungu. Wakati Mungu alikupea kipawa ya sifa, alikwambia ukasifu kwa pub. Tondu kũrĩ mareho makina mũgithi-inĩ nyĩmbo cia kĩgoco nĩ ũhoro wa ma. Ngai amũhe-rĩ, amũheire kĩheo kĩo akaina kĩrabu-inĩ. Ngai akũhe kĩheo kĩu gĩa kũhonia andũ-rĩ, ũmahoyagĩra mahone kana nĩ kũraga ũragaga. Tondũ ũcio-rĩ, mwĩmenyererei mũno mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Wakati uliokoka, Jehova akakupea kipawa, alikwambia kazi yako ni kuvujavuja watu, alikwambia kazi yako ni kuharibu watu, alikwambia kazi yako ni kupiga watu kwa nyumba ya Bwana. Hĩndĩ ĩrĩa waheirwo kĩheo-rĩ, werirwo wĩkage atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo-rĩ, ngĩitĩrĩrwo maguta-rĩ, ndetirwo thũkagie andũ, ndetirwo ninage andũ, ndetirwo thũkagie mawĩra ma andũ, ndetirwo hingage makanitha. Asifiwe Bwana. Tondũ kwĩna ndungata cia Ngai, kuna wale manabii, kazi yao ni kuinukia kazi ya Mungu, kazi yao ni kupiga wachungaji, kazi yao ni kuharibu watu. Je, wakati ulikubali Yesu ni Bwana na wewe mwenyewe ukamwagiliwa mafuta na Mungu akakuteua, alikuteua ufanye kazi gani? Asifiwe Bwana. Tembea kwa milima utawapata wale watu wanaenda kulaani wengine. Tembea kwa makanisa utawapata wale watu wanasemaga, utamuona, utajua Mungu wake ni nani. Haleluya. Tondũ ũcio rĩ, wĩmenyererei mũno inyuĩ nĩ ũndũ wa wĩra wa mwetĩirwo. Nirudie mara tena, tondũ ũcio rĩ, mwĩmenyererei mũno nĩguo mwĩkage maũndũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu amwathĩte, mũtikanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho. Atĩ Jehova alikwambia, nimekuita hapa kanisani, enda uhubiri jina la Yesu, usiangalie kushoto ama kulia. Lakini wewe wakati ulifika mahala pale ukaangalia kushoto ukajua wrestling. Asifiwe Bwana. Uliza mwenzako, wewe unajua leso? Muulize tu, sio kwa ubaya, muulize unajua leso? Kwa maana tuko na wao wanajua kupigana sana, wanajua leso. Lakini wakati Jehova aliwaita, aliwaambia wasiangalie kushoto wala kulia. Na ndio napata kuna watu wako na vipawa vizuri sana, lakini ni watu wabaya. Kuna watu Jehova aliwachagua, lakini kazi yao ni vita. Jihadhari sana mtoto wa Mungu, kwa maana wakati Mungu alikuita kuna ile kazi alikupea.
Asifiwe Bwana. Jehova alikuita akakwambia ubage vibaya. Jehova alikuita akakwambia uchukue ile mawe ya kupiga Goliatho, upiga watoto wa Mungu. Jehova alikuita akakwambia kazi yako ni kufunga kanisa na kufukuza watu wa Mungu kanisani. Jehova alikuita akakwambia kazi yako ni kuinua kila mmoja amemwagilia mafuta. Hĩndĩ ĩrĩa wetirwo rĩ, wetirwo wĩkage atĩa? Kwa nini uliangalia kushoto na ukaangalia kulia ukasahaulika na venye Mungu amekuitia? Asifiwe Bwana. Hĩndĩ ĩrĩa Jehova agwĩtire rĩ, agwĩtire wĩkage atĩa? Jihadhari sana. Uliza mwenzako, uliitiwa nini wewe? Muulize tu, hata kama atakuangalia vibaya, muulize uliitiwa nini wewe? Sababu yeye hajui ile kitu Jehova amemuitia, lakini neno siku ya leo ameambia na Mungu ajihadhari sana, asiangalie kushoto wala kulia. Haleluya. Ngai agĩgwĩta ndagwĩtĩire mbara. Ngai agĩgwĩta ndagwĩtĩire ũhoro wa gũtũra mũrũaga na andũ. Ngai agĩgwĩta ndakwĩrire ũingatage andũ makanitha-inĩ. Ngai agĩgwĩta ndakwĩrire ũhotage ndungata ciake, no hĩndĩ ĩrĩa wetirwo ũtũraga na ndungata cia Ngai. Jihadhari sana, kwa sababu neno amesema usiangalie kushoto wala kulia, lakini wewe mwenyewe fanya ile kazi uliitiwa. Kama uliitiwa neno, hubiri kabisa. Kama uliitiwa maabudu, abudu kabisa. Na kama uliitiwa sifa, sifu kabisa. Lakini wewe uliitwa as a prayer warrior wa kupiga watoto wa Mungu vita. Asifiwe Bwana. Number 20, 32, 33. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa Jehova, thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa yothe Jehova Ngai wanyu amwathire mũthiage nayo. Ati mwendange na ile njia yenye Mungu alimwambia mwendange nayo, njia ya haki na ukweli. Watu wako na upendo, watoto wa Mungu. Uliitwa na Mungu kuwa mtu wa chuki, uliitwa na Mungu kuwa mtu wa vita, uliitwa na Mungu kuwa mtu wa fitina, uliitwa na Mungu kukusanya watu kanisani, lakini Jehova alikuita akakwambia mtoto wangu na ukuwe na upendo. Lakini hata saa hii naongea, kuna mtu naangalia kwa kanisa naona shetani mbele yako. Jehova hakukuita hukumu watu wake, hakukuita upige watu wake, hakukuita wewe uharibu kanisa, hakukuita wewe hukumu watu. Mwenye hukumu ni Mungu mwenyewe. Thiagai na mĩthiĩre ĩrĩa Jehova amuonereirie mũthiage nayo. Asifiwe Bwana. Lakini wewe kazi yako ni kupiga watoto wa Mungu. Wewe kazi yako ni kufunga biashara za watu. Wewe kazi yako ni kusengenya watu kanisani. Wewe kazi yako ni kuona kila mtu akiwa na makosa kanisani. Sababu haujui umeitiwa nini. Edeni na ile njia, ile mienendo Mungu alimuitia. Edeni na ile njia iko sawa. Mungu ni upendo. Kama hauna upendo ndani yako, wewe haujui Mungu. Atithiagai na mĩthiĩre ĩrĩa ndamuonereirie niĩ ndĩ Jehova Ngai. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Nigetha mũtũre muoyo na mũtũre muonaga wega, atĩ mwende ile njia Jehova alimuonyesha, ili mkae uhai na kila wakati mpatage mema. Heni, wathi na njĩra njega ũthi na ngari njega, wathi na njĩra njega ũgĩe mbeca, wathi na njĩra njega ũrathimwo ũgĩe maburoti, wathi na njĩra njega mũtũrĩre waku ũcenjie. Thiagai na mĩthiĩre mĩega nĩguo mũthereme ona mũtũre muoyo. Asifiwe Bwana, ili mkae uhai kama mtaenda na ile njia Jehova amemwambia muende nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati muende na ile njia mzuri Jehova amemuonyesha, ili mkae uhai na mbarikiwe. Na kama ukienda njia sawa unabarikiwa. Mbona mtu akibarikiwa watu wanasema mali ni ya shetani? Mbona mtu akibarikiwa watu wananungunika kwa shetani kuna mali? Kwani mali ya Mungu ilienda wapi? Athiagai na Mĩega nĩgetha mũtũre muoyo na mũtũre muonaga wega, na nĩguo mũtũme matukũ marĩa mũgũtũra maingĩhe mwĩ bũrũri ũcio ũgatuĩka wanyu. Hata mkae miaka mingi hapa duniani, wale watu tuko na wao wanakufa kifo ya ujana, 25 years, 30 years, 50 years. Sisi ni watu wa kukufa kama Musa, 120 years na ujana wetu. Kila kitu iko sawa, uko hapa na unaona shilingi 5 pale chini. Yes, pale sina, ukiangalia kwa dirisha yuko first nini, yuko first floor, unaona kubole pale. Naambia mchungaji ngojea kidogo, hata sio ushuhuda, nakimbia kuchukua pesa pale. Macho yako naona kama alihogo. Asifiwe Bwana. Lakini watu wa miaka 25 ndio wako na macho 4. Haleluya. Watu wa miaka 25 kuingiza usi kwa simu ya shindano, anaita familia mzima, kujeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa miaka 25 meno imeisha kwa mdomo. Asifiwe Bwana. Watu wa miaka 30 hata akitembea anatembea akitetemeka, anaenda kama anahema. Asifiwe Bwana. Jehova amesema kama mtatii na kama mtasikia, mtii amri zake, mtabarikiwa na mkae uhai na mwende ile mji Jehova amemwabiria. Asifiwe Bwana. Niĩ ndaikara mũthaiga hana ũguo hana. Ĩĩ, ti tafadhali ũrĩa wĩ kũu gwakwa eherere, niĩ njikarĩte wega. Tingĩtuĩka Judas nĩo mekũrĩa, hakuna kitu kama hiyo. Ĩĩ, ndaikara Lavington hana ũguo hana na ujana ũcio. Nĩ wawona ũcio thiĩte ũguo, ĩ? Nĩwona mũndũ ũcio? Yani. No tirage atĩ ĩ nĩ nakũ gũkũ ngũthiĩ. Atĩ ũrathimagwo nĩ Ngai na ngari, ũhũrage honi nĩ ũndũ wa irima, tondũ maitho matirona. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu tumekataa, tutakaa ile dunia na furaha na tukule mali na ujana wetu na watoto wetu kama vile Mungu amesema. Asifiwe Bwana. Ati nĩ mũrathimwo na mũtũre thĩ ĩno. Mpaka nimestuka round hii. Kila mahali ukienda ule matango naenda napata ati yule mtu mzee sana ni 60. Sisi ni watu wa kwenda 100 and na macho kama naona na miguu natembea. Na sio watu wa kutupa network. Haleluya. Ambia mwenzako wewe hautakuwa wasimu. Asifiwe Bwana. Mwambie nimekutabiria mawazo yako haitapotea. Yes. Mimi hawa watoto wa Mungu kwa miaka hiyo 70 watu wanafikisha tunatupa network. Wewe utakuwa na 110 na unaingia Equity unatoa pesa. Haleluya. Yes. Unakuwa na 110 na unapeleka gari yako. You are blessed. Asifiwe Bwana. Lakini sisi tunafika mahali anaenda kama unaimbia Mungu na ni miaka imeenda, hakuna kitu kama hiyo. Muimbie kanisani lakini ukae na ujana wako, kwa maana ni Mungu amesema ati kama mtatii mtakaa miaka mingi hapa duniani na mwende ile mji Jehova amemwambia. Haleluya. Twikiriko nake no kinya ngaikara itũra rĩega, itũra itagokĩrwo nĩ sewage, ngokĩragio nĩ tũnyoni rũcinĩ, no tuĩka harĩa Gĩthũrai kĩa Ngisiri sewage yahinga ũgokĩra. Ũikara kũrĩa mwĩhoko mĩkĩro ĩgĩcenjania thimũ ũgokĩra. Asifiwe Bwana. Yes. Sababu Githurai mtu mmoja anakaa Githurai na msiseme naongea vibaya, anakuwa makini sana. Unasaidiwa simu ukifika kwa boma, ukifika hapo ipata na kijana yako. Yeah. Simu imeibiwa kwa stage. Ukifika kwa boma, nasikia kijana akikwambia msaa hii nikusaidie na simu. Ikitolewa ni yako. Asifiwe Bwana. Sisi ni watu wabarikiwa. Tutakaa ile estate kubwa kubwa, tutatumikia huyu Mungu, tutatii amri zake ili tukae hapa duniani maisha marefu. Bora tu usitoke kwa ile njia Jehova alikwambia upitie. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu badilike, pita kwa ile njia Mungu amekutuma upitie ili upokee baraka zako. Barikiweni sana, Mungu ama abariki.